Kwa sababu wewe ndio umefuatia, naomba niseme mimi alafu na utaniambia nisikilize.
Ah, jamani, hivi kwa nini hatuelewani?
Naomba unisikilize kwanza mimi.
Aya, mimi sio mtu, kwa nini usinisikilize mimi alafu tukasikiliza ya kwako?
Nisikilize kwanza mimi ndo nina shida na ndo nimeanza kusema shida yangu.
Wewe ndo yani wewe ndo dunia nzima wewe ndo una shida kuliko binadamu wengine, si ndio?
Mimi ndo nimeanza kusema shida yangu. Naomba unisikilize ya kwangu na ya kwako ndo itafuata.
Ina maana shida yako ni kubwa sasa mimi ndo shida yangu ni kubwa. Shida zako nzuri nazifahamu.
Baby, naomba unisikilize.
Sasa ya kwangu iko juu yako wewe. Sasa naomba unisikilize. Naomba unisikilize mimi alafu ndo kama huwezi kunielewa, acha niondoke. Wewe mtu gani bana wewe kila siku una matatizo bana? Ina maana wewe una shida sana. Mimi ndo kukusaidia.
Okay baby, nakutumia message ya left delivery report. Nilikuwa nataka tu nisetie simu yangu, ndo shida yangu. Hamna shida nyingine.
Unasema?
Ndio, simu nakutumia message ya left delivery report, ni ndio maana nimekuletea, nataka unisetie. Sina mwingine wa kunisetia zaidi yako.
Ndio hiyo tu.
Ndio hivyo, ndo shida yangu, naomba unisetie.
Ah, nilijua mzinga bana, samahani.